الحمد لله الذي هدانا لاتباع سيد المرسلين وأيدنا بالهداية إلى دعائم الدين ويسر لنا اقتفاء آثار السلف الصالحين حتى امتلأت قلوبنا بأنوار علم الشرع وقطع الحق المبين، وطهر سرائرنا من حدث الحوادث والابتداع في الدين. أحمده على ما من به من أنوار اليقين، وأشكره على ما أسداه من التمسك بالحبل المتين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه الطاهرات أمهات المؤمنين، صلاة دائمة إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. اللهم رب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. أما بعد، Leo tarehe 30 au tarehe 1, tarehe 30 ya Rabiul Akhir au tarehe 1 ya Jumada al-Akhirah, yani hadhihi al-laila, katika mwaka huu wa 1445 Hijiria, ambayo ni sawa na usiku wa tarehe 14 mwezi wa 11 katika mwaka wa 2023. Tuko kwenye majlisi ya tatu, kikao hiki cha tatu katika silsila na mtiririko na mfululizo wa rududi zetu za kiilmu. Rududi hizi zinaelekezwa moja kwa moja kwenye yale ambayo yamezungumzwa na baadhi ya viongozi wa bid'a katika miji yetu wakitetea bid'a, na sisi ni wajibu wetu kufafanua na kuweka sawa kwamba hili lililofanyika au hili lililosemwa si sahihi, ni jambo la kimakosa na sahihi ni hivi. Leo biidhnillahi alkarim tutakuwa na nukta moja tu. Nimeihusisha nukta hii moja kutokana na uzito wake, kwa sababu ni msingi mzito ambao unajenga juu yake shubuhati nyingi, na ndani yake kuna mambo mengi yanaingia hapo, na yamezungumzwa na watu ambao kwa upande wao ni watu wazito. Baadhi yao wanawachukulia kwamba hawa hawawezi kukosea, hata kama hawasemi kwa kauli, lakini lisanul hal inapelekea huko. Na ndio maana pale anapojitokeza mtu kuwakosoa, hata kama ni kwa haki, utaona namna wanapokuja juu. Sasa msingi huu ambao ni msingi wa at-tark, au kwa lugha nyingine pia kusema sunnatun tarkiyatun, si sunna ya kuacha.
Jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama ameliacha, na hali ya kwa sababu ya kulifanya jambo hilo ipo sababu hiyo, haja imeupelekea na kuhukumilia kufanywa jambo hilo, kizuizi cha kumzuia kutokulifanya hakuna, kizuizi cha kumzuia kufanya hakuna, na wala si katika mambo ya kimaumbile, ni mambo yanayofungamana na ibada, lakini yeye hakufanya. Sababu ya kufanya iko na kizuizi cha kumzuia hakuna, hakuna kizuizi, lakini yeye hakufanya jambo hilo. Hiyo ndiyo ile ambayo wanawazuoni wanaita sunnatun tarkiya. Sasa kwa kuwa tunayemjibu anajulikana na sauti yake yajulikana, bwana huyu katika kuzungumza kwake akazungumza kwamba, yani kwa lugha ya kuonyesha kana kwamba hakuna sunna inaitwa sunnatun tarkiya. Huu ni ujanja ujanja tu umeletwa, na ujanja ujanja huu akaunasibisha kwangu mimi. Anasema na bwana huyu katika ujanja ujanja wake yeye asema hivi: tunavyofahamu sisi sunna ya kihadithi ni mambo mangapi?
Na huyu bwana katika ujanja ujanja wake, tunavyofahamu sisi sunna ni mambo mangapi? Sunna ya kihadithi
Auliza swali, kisha akataja ubeti qawlu nabiyina alhadith wastaqar fi alfi'l والتقرير والوصف alaghar.
ni mambo mangapi? Sunna ya kihadithi mangapi?
Qawlu nabiyina
Qaulu nabiyina alhadith wastaqar fi alfi'l walqawl والتقرير والوصف الأغر, sio mambo manne.
Sasa kwamba sunna imegawanyika katika sehemu hizo tu. Sasa asema huyu
Huyu bwana mmoja asema kuna as-sunnatu tarkiya,
tarkia,
kuna as-sunnatu tarkiya.
anaendelea, wajua kwa nini kaiingiza hii?
Unajua kwa nini akaiingiza hiyo? Ili iwe aliloliacha mtume kule kuacha ni sunna, watu waache. Bana, hii ni kule kujibu ile hoja atarku adamu dalili wa adamu dalili laisa bidalili.
Akasema hivyo, akaendelea sasa akatuletea as-sunnatu tarkiya.
Atarku adamu dalili wa adamu dalili laisa bidalili. Sasa akatuletea as-sunnatu tarkiya,
kwa kuwa mtume kaacha.
na nyinyi muache.
Anaendelea, anajenga hoja.
Sasa je, hii ya Saidina Umar hii hakukhalifu as-sunnatu tarkiya?
Msikilizaji mmoja akajibu pale kakhalif. Akaendelea tena, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanzisha alafu akaacha.
Tena mtume akaanzisha alafu akaacha. Hoja ni kwamba mtume akasema nimeogopa isije ikafaradhishwa. Sasa baada ya mtume kufa ilikuwa haiwezi faradhishwa tena, ndio maana Saidina Umari akaileta. Bado tuko pale pale, katenda ambalo mtume kawacha, sababu mtume hakusema nikifa fanyeni Na alafu kwani Mwenyezi Mungu kama jambo kataka kulifaradhisha eza asilifaradhishe kwa sababu mtume kaacha kulifanya?
Bwana endelea.
Na kama ataka kufaradhisha jambo eza asilifaradhishe mpaka lifanywe na mtume, kwamba kwa sababu mtume au jambo hakutaka kulifaradhisha, sasa mtume alifanya ndio yeye alifaradhishe. Hiyo mtume mwenyewe anajua hikma yake kusema nimeogopa lisifaradhishwe juu yenu, lakini sio hakika kwamba mtume angeendelea kuswali. Mwenyezi Mungu sasa anabadaa akaona jambo zuri eti hili, ngoja nilifaradhishe.
Kicheko kikatokea pale, watu wakacheka, na kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam naye kaona afanye hila sasa.
Na kwamba Mtume naye kaona afanye ila sasa, kwamba ninavyomuona Mwenyezi Mungu atalifaradhisha ili, bora niliacha. Allahumma salli sala.
Watu wakacheka tena. Kisha akasema mmoja wao katika wale, baada ya shekhe sasa kutoa hoja namna hiyo, watu zimewakolea watu, sallu ala nabi, wengine wakaitikia. Kisha akamalizia kwa kusema hivi ni vitu ambavyo wala sio hoja za kutegemea maskini, lakini jamaa toka povu.
Hivyo ni vitu ambavyo wala si hoja za kutegemea maskini. Lakini bwana jamaa atoka povu. Tena bwana, nimesikia kuna kauli moja kaitamka mbaya sana. Sema watu bwana, kwa sababu ya uvivu tu, uvivu wa kufikiri na kufanya utafiti. Uvivu. Haya, sisi wavivu wa kufikiri. Tena sisi kuanzia hawa mashekhe walokuanzisha alifu mpaka sisi ni wavivu wote wa kufikiri. Lakini sisi fikra zetu ndio hizo za kwamba kwanza alilotaka kulifaradhisha Mwenyezi Mungu hilo ni toka azal. Mtume kalifanya, hakulifanya, Mwenyezi Mungu ataka kulifaradhisha, atalifaradhisha tu. Na halafu kama Saidna Umar kaona kwamba sasa haliwezi faradhishwa tena akalifanya, tayari kesha khalifu sunna yako tarkia. Saidna Abubakar alipokusanya msahafu, sunna yako tarkia kesha khalifu tayari. Saidna Uthman alipoleta adhana mbili badala ya moja siku ya Ijumaa, tayari sunna yako khalfia kesha ikhalifu. Wala usilete hoja kwamba wa sunnatul khulafai rashidin. Kama ukileta hoja hiyo, basi na sisi twasema makhalifa waongofu wametufundisha kwamba weza fanya ambalo mtume hakufanya. Tena wanatuambia leza kuwa kheri pia. Tumeelewana jamani? Twendeni vizuri, tusibabaishwe bwana.
Hayo ndio maneno yake, mwisho wa kumnukuu. Sasa pengine ikiweka sauti yake atasikika vizuri zaidi, kwa sababu raha sauti ni ile mwenyewe asikike mwenyewe vile anavyosema. Bila shaka unapokuwa unamnukuu mtu, ibara nyingine zinaweza kaanguka mahali pa istifahamu, wewe ukawa umepita bila istifahamu, mahali pa taajub, lakini sauti ikisikika kwa haya niliyosema mpaka hapa, utamsikia vizuri namna anavyojenga hoja katika masala inaitwa masala ya tark. Kwanza haoni kwamba kuna sunna inaitwa sunna tarkia. Sasa katika kumjibu katika jambo hili, hapa pana mambo mengi sana. Sisi nataanza na nukta hiyo kwanza. Sisi tunapokuwa tunawaambia ndugu zetu, na pia tunapojihusia sisi mara kwa mara, na hili jambo mimi nalizungumza sana, kwamba tuwe na utaratibu wa kufanya buhuthi za kiilmu, tusitosheke na mukhtasarati tunazozipata kutoka kwa mashekhe, kutoka kwa walimu, au ulumu za ala unazozisoma. Mtu asoma sana nahwu, asoma sarf, asoma balagha, wasoma usulul fiqh, mustalahul hadith na ulumu nyingine katika ulumu ala. Zile ni ala, ni nyenzo wapewa za kwenda kutafutia elimu. Ni kama mtu aliyekupa jembe mathalan na panga. Jembe kazi yake ni kulimia. Sasa wapewa majembe mapya mapya na mapanga ya kukoa kabisa. Wewe wajisifu tu kwamba una mapanga, una majembe ya kukoa, lakini kulima ulimi, faida yake nini? Wapewa nyavu wewe za kuvulia samaki, lakini kuogelea kwenye pia hujui wala hujifunzi. Bahari hujui ikoje, una nyavu tu na manini sijui huko na zana za uvuvi, lakini huna lolote katika kuvua.
Ni ala hizo, hazikufanyi kuwa wewe sasa ndio tayari ndio hodari. Kuna watu wanunua vitu vizuri vizuri katika ala. Mtu anaweza kuwa na mashine nzuri ya mazoezi, vifaa, gym ya kutosha kabisa, lakini hakuna mzembe kama yeye. Hana moja katika hafanyi, lakini ala anazo. Yani hii nataka kuleta sura kwamba mtu usitosheke na zile ulumu za ala unazosomeshwa. Umesoma tajwid vizuri kabisa, umesoma nahwu vizuri, umesoma kadha vizuri, lakini ile ni ala ya wewe sasa kuingia kwenye kusoma kwenye vitabu vya ilmu. Na usidanganywe bwana, huwezi ukasomeshwa elimu yote, kwamba shekhe akusomeshe mwanzo mpaka mwisho, akusomeshe Fathul Bari kutoka mwanzo mpaka mwisho aimalize. Akimaliza Fathul Bari akusomeshe Al-Minhaj sharh ya Muslim ibn Hajjaj yote mpaka mwisho. Akimaliza akusomeshe Tuhfatul Ahwadhi mathalan mwanzo mpaka mwisho. Akimaliza utasoma vitabu vingapi? Usome Siyaru A'lamin Nubala mwanzo usomeshwe. Ni kwamba zile nyenzo ulizokuwa nazo baada ya kupewa mafatihu za ulum, kasomeshwa baadhi ya vitabu vya ilmu na tarjama zake, kama wewe unataka tarjama na ufafanuzi wake na misingi katika lugha, lakini lazima upewe msingi katika masala ya kiutafiti. Sizungumzii kujisomea kitabu kimoja, vitabu viwili. Yanapokuja masala, namna ya kuweza kuyatafiti na kukusanya njia zake zile za ukusanyaji wa masail, kwa sababu kwanza ni masala ya takmish, alafu uje kufanya tahriri ya masail, tartibu ya masail, kufanya tanqih katika bahthi yako. Kuna masala ya kuangalia akwali, kuzipima hizi na zile, tarjihi katika hizo. Si kazi ndogo, sio wala sio kazi ya kitoto, lakini ina faida na ndio yenye manufaa. Na ndio maana hata kule maskuli natoa ufafanuzi kidogo hapa. Hata kule maskuli ukienda, wanafunzi wanaosoma elimu za mwanzo hasa katika miji yetu wanasoma kinadharia zaidi, na huyo anayesoma kinadharia hawezi kuwa mtaalamu kwa nadharia yake. Kafundishwa mahesabu magumu magumu, sawa, kafundishwa si vitu gani, biology huko, mambo mazito mazito. Lakini huyu kama hatafundishwa mambo ya kiutafiti na katika mambo ya tatbiki, sasa ndio kazi hii hapa, zile hesabu ulizozisoma kule, ulizofanyia mtihani kwenye mtihani wako wa form 6, ndio hizi hapa zifanyie kazi. Kama hakufundishwa hivyo, haiwezi kumsaidia chochote kabisa. Maana ukizungumza kishule shule, pengine labda watu wanaweza kukuelewa, na pengine labda wewe ukabaki kuwa mwalimu tu wa kuwafundisha wenzako hizo hesabu ulizosomeshwa wewe, lakini huwezi kuitwa wewe ni mtafiti katika mambo. Lakini kile unapokuwa unaendelea katika kusoma na ukajijenga katika misingi hiyo, lakini ukienda na utaratibu ule ule wako wa O level na A level huko katika vyuo huko, bado utabaki vile vile mjinga na mpumbavu. Huwezi kuwa wewe ni mtu mtaalamu. Kazi yako ni kukremu vitu basi na kufanya mtihani na kufaulu, kuna lolote. Ni lazima utupe ile kalamu naskhi, uchukue kalamu takhrij kama wanavyosema, au kalamu albahth wa taftish. Sasa hili ndilo litakalokusaidia wewe. Hifadhi utakavyovihifadhi, visome utakavyovisoma, lakini itakapokuwa sasa unafika katika marhala ya masala kwamba sasa wataka kutafiti jambo, huna uwezo huo, ima kwa kuwa huna njia za kufanya hivyo, au ni mvivu na mvivu wa kutafakari na kuangalia masaili, au nyenzo huna, maarifa unayo pengine, lakini nyenzo huna, huna vitabu wala huna njia za kiutafiti, utaanguka katika shimo refu sana na wala hutaleta faida. Sasa haya nimeyazungumza kutokana na haya maneno ambayo yametangulia hapa. Haya maneno yamezungumzwa, hayakujengwa katika msingi wa kielimu wala kiutafiti, maneno tu yanaweza kuzungumza mtu yoyote maneno haya, awe mtaalamu au si mtaalamu. Pengine mtu mwingine anaweza akasikia akasimama akazungumza hivyo hivyo tu, akahifadhi naye akachukua akapeleka huko mbele. Kwa hiyo haya maneno Hayakujengwa katika msingi wa kielimu. Kwa hiyo huyu anaitwa al-alimu al-allama, huyu yeye anatuambia kwamba kwa mujibu wa maelezo yake hapa tuliyotaja ni kwamba sunnatu tarkia nimeileta mimi kwa kutumia ujanja ujanja wangu. Ina maana kwamba sunna hiyo haipo kwa watu wa elimu, hiyo haijulikani katika fani wala katika mahali popote. Na lengo la kuileta mimi sunna hii ni kupinga kauli ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakari iliyopo katika Saiqa. Mtazama kauli ile nikaona hii kauli nitaipinga vipi, nikatafuta neno nikasema kuna sunna inaitwa sunnatu tarkia. Pia anadai kwamba maswahaba wakiwemo khalifa waongofu radhiyallahu anhu wao wameikhalifu hii sunna yangu inaitwa tarkia, wameikhalifu. Abu Bakar alipokubali kukusanywa Qur'ani amekhalifu sunna hii. Umar radhiyallahu anhu alipokubali kuileta swala ya tarawih tena baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, na akasema ni'matil bid'atu hadhihi, pia amekhalifu hii sunna yangu. Hivyo hivyo Uthman na wengineo katika masahaba. Sasa mambo haya ni mambo ya kielimu, lakini yamezungumzwa kivurugu vurugu, hayakuchunga misingi ya kielimu. Lakini sisi tutakatuyarudisha katika mkondo wake. Hata kama watu wanazungumza kuvurumisha vurumisha nje ya misingi ya ilmu, basi sisi tusifuate njia zao, tuyarudishe mambo katika mkondo wake, yani tuyapeleke mambo kielimu badala ya kuvurumiza vurumiza maneno. Mimi mjadala wangu katika nukta hii nitaujenga zaidi, pamoja na kuifafanua as-sunnatu tarkiya na kuithibitisha kwamba ipo, lakini mjadala huu nitaujenga kwenye kauli ya Sheikh Muhammad bin Abi Bakr katika kitabu chake As-Sa'iqatul Muhriqa ala al-Firqati al-Mariqa, kwenye juzuu ya kwanza ukurasa wa 8, pale aliposema wa adamu wuqu'i surati al-ijtima'i lis-salati alayhi sallallahu alayhi wasallam fi 'asrihi la yadullu ala at-tahrim, wa adamu wuqu'i صورة الاجتماع للصلاة عليه صلى الله عليه وسلم في عصره لا يدل على التحريم لأنه من باب الترك، وهو لا يدل على التحريم لأنه عدم الدليل، وعدم الدليل ليس بالدليل. Sheikh katika kutetea kufaa kwa maulidi na mikusanyiko ya maulidi kwamba hii inafaa, katika kulitetea jambo hili ameleta ibara hii akasema, na kutotokea sura au kutotuka au kutotokea sura ya kukusanyika kwa ajili ya kumswalia yeye Mtume sallallahu alaihi wasallama katika zama zake hakufahamishi juu ya uharamu, kuwa watu katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama haikutokea kwao kuwa waliwahi kukusanyika kwa ajili ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atuambia hivyo, hiki kitendo, hili jambo la kuwa wao hawakufanya hivyo, sura hii haikuwahi kujitokeza katika enzi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anatuambia shekhe kwamba jambo hili halifahamishi kwamba kulifanya sasa ni haramu. Si wale hawakufanya, hawakufanya, basi kwa hata kama wale hawakufanya haionyeshi kwamba sisi tukifanya tutafanya haramu. Atuambie maneno haya. Kwa nini? Kwa sababu hilo ni katika mlango wa kuacha, na huko kuacha hakufahamishi juu ya uharamu. Kuwa Mtume swalla sallam hakufanya jambo fulani, basi iwe ukija ukilifanya wewe baada ya kuwa yeye ameshafariki ni haramu. Hapana, kuacha kwake hakufahamishi uharamu, kwa sababu huko kuacha ni kukosekana au kutokuwepo dalili, ni ukosefu wa dalili, na kukosekana dalili siyo dalili.
Hakuna dalili, na kama hakuna dalili basi si dalili hiyo. Jambo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakulifanya haionyeshi kwamba ni haramu, haionyeshi kuwa ndiyo dalili ya uharamu, kwa sababu kule kutokufanya si dalili. Jamani, ilikuwa inatakiwa dalili nyingine ya kukataza, mathalan kwamba msifanye, hapo ingekuwa ndio haramu sasa. Lakini maadamu hakusema kitu, kaacha tu, kuacha sio dalili kwamba ni haramu. Haya ndio maana ya Sheikh. Na huyu bwana huyu al-alimu al-allama huyu ameyajenga maneno yake juu ya msingi huu. Na mimi nilipokuwa nikizungumzia hiyo as-sunnatu tarkia, yeye akili yake haraka haraka ikampelekea kwamba atakuwa mjibu shekhe huyu, hakuna sunna tarkia, hiyo yako hiyo, akaikataa. Kwanza pia maswahaba wamekhalif, Abu Bakr, Saidina Abu Bakr kaikhalif, Saidina Umar kaikhalif, Saidina Uthman kaikhalif, wamekhalif hiyo sunna yako tarkia. Mimi nitajibu maneno haya kwa nukta nyingi tu, lakini nitaanza kwa kusema kwamba katika makosa makubwa ambayo ameyaingia shekhe na kuteleza alipokuteleza, Allah amsamehe, ni kuyaleta maneno haya kwa sura ya ujumla bila ya kufanya tafsiri, bila ya kufanya upambanuzi. Na wanawazuoni waliobobea katika mambo ya ilmu wanasema al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilmi. Al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilmi. Kufumba fumba na kufunga funga maneno, kuyaleta kwa ujumla katika mahala au sehemu ya kufanya upambanuzi ni kasoro katika ilmu, kosa, jambo la aibu. Mtu anapofanya bahthi yake ya kiilmu mahali ambapo anapotakiwa afanye tafsili akafanya ijmal, atakuwa amepatwa na aibu na kasoro. Lakini pia kinyume chake, watafsilu fi maqami alijmali fasadun fi dhawq, na mtu kufanya upambanuzi akafafanua katika mahali pa kufanya ijmali ni kuharibu muonjo wa maneno, ile ladha ya maneno unaipoteza. Kwa hiyo kila kitu watakiwa ukiweke katika mahali pake. Huo ndio ufasaha na ndio uhodari na ndio usawa, ndio sahihi katika jambo la ilmu, na hapo ndio utakuwa umenasihi. Kinyume cha hivyo utaharibu. Na ndio maana al-Imamu Shamsuddin Muhammad bin Abi Bakr, na huyu ni Muhammad bin Abi Bakr Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala, katika nunia yake ana maneno mazuri aliyesema: فعليك بالتفصيل والتبيين فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. فعليك بالتفصيل والتبيين، lazimiana au shikamana na upambanuzi na ubainifu. Unapozungumza maneno mahali pa tafsil na tabyin, lete tabyin, lete upambanuzi na tafsil. Falitlaq walijmal duna bayan, kufanya itlaq na kufanya ijmali pasi na kupambanua, pasi na kubainisha. Qad afsada hadha alwujuda, mambo haya mawili yameuharibu huu ulimwengu. Dunia imeharibika kwa sababu ya mambo ya ijmal na itlaq katika mahali ambapo panahitaji bayani. Wa khabbata al-adhhana, na mambo haya mawili yakaziangusha akili za watu, wal araa na rai, kila zamani, katika zama zote, kila wakati na kila zama, watu walipokuwa wameacha kufanya tafsili na tabyin, wakafanya ijmal na itlaq katika mahali panapohitaji bayani, basi akili zao ziliteleza na rai zao zikaanguka. Hawakutengeneza jambo.
Jambo wakaliharibu. Sasa masala ya tarki yana tafsiri ndefu sana ambayo wanawachuoni kwenye vitabu vyao wameileta tafsiri hiyo. Kwa haraka haraka, kabla sijarudi kwenye maneno ya huyo aliyeleta ambaye tunamrudi katika majalisi hizi, nataka kumsomea baadhi ya maneno ya wanawazuoni katika kuthibitisha kwamba kuna kitu kinaitwa as-sunnatu tarkiya. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Fadlu Ilmi Salafi ukurasa wa 31 anasema, fa amma mattafaqa as-salafu ala tarkihi fala yajuzu al-amalu bihi li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi, li'annahum ma tarakuhu illa ala ilmin annahu la yu'malu bihi. Ama yale waliowafikiana salaf, watangulizi wema wale, juu ya kuachwa kwake haitafaa kuyafanya kwa sababu hawakuyaacha isipokuwa baada ya kujua kwamba hayafanyiwi kazi haya. Sisi katika mtazamo wetu na msimamo wetu tutaona kwamba sunnatun tarkiya ipo na imethibitishwa na wanawazuoni, na ushahidi wa mambo upo na mambo yapo yanaonyesha ya kwamba hii sunna ipo. Ni mamoja wewe waijua au huijui. Pengine labda ulisoma kitabu fulani ukaona kwamba kuna maelezo ni tatu tu, kumbe ziko 5, 20. Masala ya kugawa na vigawanyo hizi ni istilahati za wanawazuoni. Sasa waweza kusoma kitu fulani kwa wanawazuoni fulani wakigawa hivi, wengine wagawa tofauti na hivyo. Sasa kile ambacho wewe hukukiona huwezi kusema hakipo. Idha lam tara alhilala, ndio hiyo, usipouona mwezi muandamo, basi wakubalie wanaume waliouona. Sasa sisi tuamini kwamba kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya katika zama zake. Tukisema hakuyafanya kwa maana hakusema wala hakutenda wala hakuna aliyefanya mbele yake na yeye akakubali akatuza, kwa maana hakufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika wakati wake. Na sababu ya kulifanya jambo hilo au sababu ya kufanywa jambo hilo ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo yako mambo ya aina hiyo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafundisha mpaka ameondoka duniani. Sababu ya kufanywa mambo hayo, tena ni mambo ya kiibada, sababu ya kufanywa haikuwepo na hakukuwa na kizuizi chochote ambacho kilimzuia. Mambo ya aina hii yanaingia katika as-sunnatu tarkiya. Wewe ukija ukiyafanya mambo hayo utakuwa umezua. Kwa nini? Kwa sababu umetenda aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wasallam bila. Hivi vipengele viwili ni muhimu sana. Si kwamba ameacha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini kaacha? Je, sababu ilikuweko? Haja ilikuwepo, ilihukumilia kufanya? Ndiyo, haja ilihukumilia kufanya, sababu ya kufanya ilikuwepo. Mbona hakufanya? Kulikuwa na kizuizi. Kizuizi kilikuwepo? Ndiyo. Au hapana, hapakuwa na kizuizi. Kwa hiyo kama sababu ilikuwepo na kizuizi, hakuna kilichomzuia kuja kulifanya jambo hili baada yake Mtume sallallahu alaihi wasallam, utakuwa umekhalifu sunna ya sunnatu tarkiya, na hapo utakuwa umezua katika dini. Nimesema nataka nitangulize mambo haya kwa sababu kuna mambo ya kuhoji. Sisi Waislamu wote pamoja na tofauti za madhehebu zilizopo tunakubaliana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliswali swala za Idi mbili, fitri na adha. Na huu ni mfano nimeutoa mara nyingi sana katika kuelewesha jambo hili, na leo nautoa tena mfano huu, na panapo uhai nitaendelea kuutoa mahali popote pale.
Ambapo itabidi kutolewa mfano juu ya sunnatu tarkiya. So, mbona kila siku mfano ni huo huo? Mifano iko mingi, lakini hili ambayo iliko wazi kabisa. Wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuleta adhana, hakufundisha yani adhana katika swala za kupatwa jua na mwezi, wala swala ya kuomba mvua, wala swala ya jeneza, wala swala ya tarawih. Hakuleta adhana wala hakuleta ikama. Je, sababu ya kuadhiniwa ilikuwepo? Maana tuadhini sisi katika swala, twaita watu pamoja na kutangaza kuingia wakati, lakini kuwaita watu waje kwenye jamaa, i'lamu nnas, kuwafahamisha watu. Watu wamelala majumbani, kisha takatujua kwamba utakuambia kwamba mwezi umepatwa, wawaambiaje? Je, kuna adhana? Kuna ikama? Kuna nidaa? Mtume swalla salam hakuweka. Muda wa swala ya Idi umefika muda, hakuna adhana. Sababu iko ya kuitwa watu, muktadhi upo, hikma ya kuhukumilia kuwekwa jambo hili ilikuwepo, lakini Mtume swalla salam hakufanya. Je, kulikuwa na kizuizi? Kuna kitu alikuwa anakiogopea? Hakuwa na waadhini wa kutosha? Kuna jambo lolote lilimzuia? Hapana. Basi inafahamika ya kwamba kumbe jambo hili utaratibu wake ni acha kuadhini. Ndiyo maana hakuna khariji wala rafidhi wala sufi khurafi wala sunni salafi wala hizbi wala fulani wala allan anayeleta adhana katika swala ya Eid. Sasa twende pamoja sisi na huyu al-alimu al-allama, tujali atokee mtu sasa katika wakati huu baradhuli mmoja au fidhuli mmoja ajitokeze akasema, mimi bwana kwenye msikiti wangu au kwenye uwanja wangu wa Idi nitaleta adhana. Tukitoka kwenda kuswali Idi tutaadhini, tutafunga maspika alafu aadhini kwa jeuri kubwa kabisa. Ah, jamani, Idi, swala Idi pia na adhana. Au kwenye tarawehe aadhini, au jua limepatwa aadhini. Akitokea mtu wa aina hiyo akafanya jambo hilo akaadhini, wakajitokeza watu kama hivi sisi wakamkemea kwa kumwambia kwamba hivyo unavyofanya ni bid'a. Yeye akatutaka dalili sisi, lete dalili. Sisi dalili tuliyompa tukamwambia Mtume swalla sallama hakufanya, kwa maana hakufundisha, wala masahaba hawakufundisha, hawakufanya hivyo. Watu katika alqurunu almufaddala wakiwemo maimamu wakubwa, al-Imamu al-A'zam Abu Hanifa, An-Nu'man bin Thabit, Imamu Dari al-Hijra, Malik bin Anas al-Asbahi, al-Imam al-Shafi'i Muhammad bin Idris, al-Imam Ahmad bin Muhammad ibn Hanbal al-Shaybani rahimahumullahu ta'ala, katika asili yao, na maimamu wa hadithi kina Bukhari, Muslim, Abu Daud, Tirmidhi, An-Nasa'i, Ibn Majah na wengineo, hawakulifanya jambo hili. Ndio ushahidi wetu sisi, hatukufundishwa na tunajua sababu ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Swali langu ni je, hii itakuwa ni dalili na ni hoja yenye kujitosheleza katika kuyaangusha madai ya mtu huyo, au ni lazima tumletee aya au hadithi ya wazi wazi inayosema kwamba usiadhini kwa ajili ya swala ya Idi wala msikimu, au tumtajie aya au hadithi inayosema msiadhini wala msikimu ila kwa ajili ya swala tano za faradhi? Tumletee hoja hiyo. Je, atakuwa anadai kitu sahihi? Nyinyi zaidi ya hayo ambayo tumemwambia sisi, mtamwambia nini ili aache kuendelea na kazi hiyo ya uzushi? Au itakuwa kwenu sio uzushi? Mnanielewa nachokiuliza?
Ndio faida ya kutafiti mambo. Lazima uulize, ujiulize wewe mwenyewe maswali haya. Huyu kashajitokeza wa aina hii ambaye sisi tukubaliana sote kwamba hakuna adhana wala ikama katika swala ya Eid, tusiende huko wala huko. Hakuna adhana wala ikama katika swala ya janaza, na ukifanya utakuwa umekhalifu sunna. Sunna ipi ya kauli? Kuna mahali Mtume kakataza. Sunna ipi ya kitendo? Kuna sunna ipi ya takriria? Umekhalifu sunna ya kuacha, ndio sunnatun tarkiya, lile aliloliacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hali ya kuwa sababu ya kutendwa kwake ilikuwepo na hakukuwa na kizuizi. Kwa hiyo sisi tutamwambia huyu mtu, wewe umekhalifu sunna hii. Pale alipotaka dalili tukampa dalili hiyo. Je, nyinyi mna dalili nyingine zaidi ya hiyo? Mtamwambiaje huyu? Je, akidai aya au hadithi, lete aya, lete hadithi kwamba hii haifai, mtaitoa wapi aya hiyo au hadithi hiyo? Na je, mtu huyu atakapojitetea na kusema lakini jamani, adhana ni kheri, si kheri hii ha? Kwani hamuoni kuwa ndani ya adhana kuna kumwadhimisha Allah, kuna Allahu akbar, Allahu akbar. Hii jamani, jambo kama hili mdogo hili, baya hili. Kuna shahada mbili, shahada pia basi kalimatu tauhid pia baya, ndani yake kuna kuwaita watu kwenye kheri. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah. Akataja hadithi zilizotaja fadhila za muadhinun kwamba almuadhinuna atwalu nnasi a'naqa yawm alqiyama. Akakusanya adilla chungu nzima za kuonyesha fadhila za kuleta adhana. Je, kwa utaratibu wake huu atakuwa yuko sawa kwenu? Mimi naomba hapa nipate majibu ya kielimu, wala sitaki mambo ya kubabaisha babaisha. Na wallahi wa billah hawana majibu ya kielimu, watakimbia watakwenda kwingine, mbona fulani. Sisi tunataka hapa hapa kwanza. Je, mtu aliyekuja na utaratibu kama huu katika jambo kama hili ametuletea adhana katika swala za Eid, tutamkataza kwa kumwambiaje? Tutamwambia shika adabu yako, acha mambo hayo. Kwani mvipi? Una dalili? Atataka dalili. Watu wa siku hizi wanataka dalili bwana. Tupe ushahidi wa kwamba jambo hili halifai. Sisi ushahidi tuliokuwa nao ni as-sunnatu at-tarkiya, as-sunnatu at-tarkiya, kwa maelezo hayo ambayo tumeyaeleza. Sasa waonaje kwamba akiamua kutumia maneno haya yaliyomo katika Saiqa, mtamzuia vipi mtu huyu? Narudi sasa, akasema li'annahu min babi at-tarki wa huwa la yadullu ala at-tahrim li'annahu adamu ad-dalil wa adamu ad-dalil laysa bid-dalil, kwamba huwa ni katika mlango wa kuacha tu, na kuacha sio dalili, na kukosa dalili na kukosekana dalili si dalili. Kwa hiyo niacheni niendelee kuadhini mimi katika swala ya janaza. Mtaweza kumzuia? Ndio maana nikasema maneno haya yanajenga msingi mbovu wa kuwafanya watu wazushe katika dini mambo ambayo hakuyafunza Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haya maneno hayako sawa, maneno haya hayako sawa. Kwa hiyo tunaposema hayako sawa, hatusemi hajui kusoma, hajui Qur'ani, hajui hadithi, hana elimu. Hatusemi maneno hayo, lakini si sawa. فعليك بالتفصيل والتبيين، فالإطلاق والإجمال دون بيان قد أفسد هذا الوجود وخبط الأذهان والآراء كل زمان. Maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala yako katika mahali pasawa sawa kabisa, bali wanawazuoni waliposema al-ijmalu fi maqami at-tafsil khalalun fi al-ilm, na khalal yenyewe imekuja hapa sasa.
Mtamzuiaje huyu? Atakutelea kitabu Saika, nyinyi Saika hii hapa. Adamu dalil wa adamu dalil laysa bidalil. Mimi nataka niulize kwanza, maneno haya ni aya au hadithi? Si maneno tu. Na maneno haya Sheikh ameyanakili, ameyachukua kutoka kwa Al-Ghumari, Siddiq Al-Ghumari, kwenye kitabu chake kimoja amemnukuu sana, hata katika majibu ambayo nimeandika, maana nimeandika jawabu ya Saika siku nyingi niko nayo. Na mtu anapoandika kitu na bahthi yake si lazima ichapishe ienee. Pengine unaweza ukaandika kitabu, ukaandika bahthi ya kukusaidia wewe mwenyewe tu, mtu asikudanganye. Wakati mimi nikiandika majibu juu ya ile risala ya Saika, nikataja nikasema kwamba Sheikh naqala an Alawi al-Maliki akthara min thuluth wa thuluth kathir. Kile kitabu qala Alawi al-Maliki, lakini mara qala al-Ghumari, anukuu kutoka kwa al-Ghumari Alawi al-Maliki, mpaka katika mwisho wa kitabu kule akaandika abiyat, lakini hii Saika mwisho kuna abiyat, lakini anamsifia Alawi al-Maliki. Anarat fabassarat shams al-duha biha الهدى عم على الأمصار ترا وفي القرى من المالكي فتحت وذا أسد الشرى إذا ما ساور الشرير أردى وكسر. ثم لقد فتت الأمعاء بل جيد باطلي بجراح الناب الحق للحتف أظهره. Akaisifu ile mafahimu ya Alawi al-Maliki sana tu kwenye abiati hizi. Haya sio maudhui yetu sisi. Maudhui yetu sisi ni masala ya tark,